Moja kwa moja tuanze kuangalia draw ya vilabu kwenye ngazi ya ama hatua ya awali ambapo imechezeshwa hii leo na kupangwa, na huko sisi tuna wawakilishi wetu kwenye klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ambapo tumeshuhudia kwenye kombe la shirikisho timu ya Namungo yenyewe imepangwa na timu kutoka kule Sudani ya Kusini, timu inayofahamika kwa jina la Al Rabita FC, wakati Simba yenyewe imeangukia kwa timu kutoka kule Nigeria. Nakumbuka tunakumbuka sana kipindi kile timu kutoka Nigeria ambayo tulicheza nayo mara nyingi sana, lakini sasa hivi tumeangukia kwenye timu nyingine kutoka huko Nigeria, Plateau United ya huko, ambao tunakwenda kukutana nao hatua ya awali, ambapo timu zetu zinakwenda kuanzia hapa. Kwa Shafii Dauda, baada ya draw hii na timu ambazo tunaanza nazo kwenye klabu bingwa na hatua ya makundi, ni timu ambazo tunaweza tukasema tunawezana
Makundi bado, lakini hatua ya awali.
hatua ya awali. Yes.
Nafikiri sio wa kutisha sana. Umeelewa? Kwa sababu usiogope tu kwa sababu ya Nigeria. Nigeria wana nguvu when it comes to national team tournaments. Yani ikiwa ni mashindano, ingekuwa ni mechi za kufuzu kwa AFCON, ingekuwa story nyingine. Kina Ndidi wale, kina Victor Moses wale wanakutoa damu. Umeelewa? Na siogopi Nigeria, siogopi Afrika Magharibi kama ilivyokuwa zamani, kutokana na focus ya vilabu vingi vya ukanda wa Afrika Magharibi kubadilisha mtazamo wa kufocus kushiriki mashindano ya vilabu Afrika na kuhamishia nguvu kwenye kuhakikisha wanazalisha wachezaji na kuwatoa kuwapeleka nje wakiwa kwenye umri ambao unatakiwa kwa mchezaji kutoka Afrika kwenda Europe chini ya miaka 20. Umeelewa? Kwa hiyo hii imesaidia au imesababisha vilabu vingi vya nchi za ukanda wa Afrika Magharibi kutokuwa na ushindani mkubwa sana kwenye michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika.
Ya vilabu
Kwa hiyo sitashangaa tukiona hatua ya makundi timu kutoka ukanda wa Afrika Magharibi, hasa kutoka katika nchi ambazo ni super power kwa maana Ivory Coast, Nigeria, Ghana, Senegal, sio Burkina Faso, Mali.
Afrika Magharibi, Ghana,
Hizi nchi tumekuwa tukishuhudia mara nyingi kutokuwa regular kwenye hatua ya makundi, ni kwa sababu wachezaji wote wazuri wanaondoka, na sio tu wanakwenda Ulaya, yani wale wameshakuwa na katabia ka kuondoka. Na ndio maana hata leo ukiangalia wakati tuliporuhusu kwenye ligi yetu kuwa na wachezaji wengi, kuruhusu wachezaji wa kigeni kutoka nje ya Tanzania, nchi ambayo imeongoza kwa kuwa na wachezaji wengi toka tumeruhusu, na inaweza kaa Ghana kama sijakosea, na Nigeria, Ivory Coast, si ndio?
Wapo.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nakupa picha ya kwamba wachezaji wengi wanakimbia kutoka kwenye ligi zao na kwenda kutafuta maisha nje ya nchi zao. Kwa hiyo end of the day inabakisha wachezaji ambao sio wazuri sana na vilabu vinashindwa kucompete sana, sio? Kwa hiyo kama timu itakuwa serious ikikutana na timu za ukanda wa Afrika Magharibi inaweza kupata matokeo kwa miaka ya karibuni ukilinganisha na miaka ya nyuma. Ni hatari sana, umeelewa? Na ndio maana ukiangalia, ukitaka kuprove hilo, angalia katika hatua hii kama Mazembe wapo,
Hawanzi wao watu wa awali.
Ahali, Zamalek,
Hawanzi huku, hawanzi huku.
Raja, Wydad, umeelewa?
Raja.
Yaani unazungumzia sasa ile vigogo wa soka la Afrika ngazi ya vilabu. Hii ni hatua ya awali. Kwa hiyo nao wa Nigeria wanaanzia awali. Kwa hiyo timu yoyote ambayo ikiwa imejipanga inawatandika, inawatoa, na ndio maana kwenda kwenye hatua ya makundi hatuwaoni kama ambavyo ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Ya Zimbabwe.
Okay.
Yes.
Umesema Simba anaanzia ugenini sio nyumbani.
Anaanzia ugenini Nigeria.
Bado mechi ngumu kwa sababu tarehe 22 nadhani pia ndo ligi inarudi eh? Tarehe 22 baada ya international break.
Yeah.
Kwa sijui mipango inakuwaje na lakini nadhani watakuwa wamejipanga vizuri pengine, kwa sababu muda ni mchache sana wa maandalizi au kusema uiandae kwa mechi hiyo tu peke yake. Muda ni mchache. Kama ni tarehe 20 mpaka 22, maana yake kama itakuwa ni tarehe 20 tumebakiwa na siku 10. Kama 22 basi walau tutakuwa na siku 21 za kujiandaa. Na mnajiandaaje wakati mko kwenye international break? Hiyo itakuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo wana muda mchache sana wa kujifix.
Lakini walijua Ilijulikana kwamba mechi hizi za kimataifa zitachezwa lini na lini. Hiyo ilijulikana. Mpinzani wako tu ndio ambao ulikuwa humjui.
Humjui ni nani.
Lakini kwa maana ya Simba walishajiandaa kujua wana mechi hizi tarehe, kati ya hizi tarehe na hizi tarehe, na TFF vile vile as well. Nadhani walikuwa wanajua na uhakika walikuwa wanajua. Kwa hiyo kwa ajili ya kuifix hii ratiba. Labda sasa ni tujadili.
Kwa haraka haraka ukiwapitia Plateau wenyewe ni timu ya aina gani inaenda kukutana na Simba? Pengine kuna pressure yoyote ambayo ukiangalia mnyama anaweza kuwa nayo?
Nadhani of course unajua soka la Nigeria, ukishasema tu Nigeria manake ni football, ni kama Brazil. Kwa ujumla wake tunatazamia mechi ngumu kwa Simba, lakini kwa experience yangu soka la ndani la Afrika Magharibi si kubwa mno kwa sasa.
Imedrop.
Sio kubwa, hawashindani kwenye michuano hii ya kimataifa. Hakuna timu ya West Africa ambayo inaweza ikaitishia Mamelodi, ikaitishia na zile timu za North.
Za North.
Sasa hivi miamba ni Horoya.
Horoya ndo kidogo na kuna uwekezaji pale kidogo
Ndo miamba, si ndio?
Kutoka Guinea.
umefanyika. Lakini mara nyingi ila sasa talents ndio hazikaukiwi. Tunajua ile nchi talent zake huwa hazikauki, lakini kwa maana ya uwekezaji huwezi ukasikia timu ya Mali au ya Nigeria au ya Ivory Coast imetoa huu ubingwa au inashindana kwenye, kwa mfano kwenye robo finali msimu hakuna zaidi ya Horoya, hakuna timu ambazo zimeingia,
Ndio. Kwa hiyo si timu ya kutisha sana, lakini hii siwape nafasi Simba kujiamini.
lakini si timu ya kubeza. Yeah.
Unajua kama tarehe ni hivyo, kama hazitobadilika, Simba kwenye ratiba ya mwezi Novemba tarehe 21 anatakiwa acheze na Coastal Union.
Kama
So, alafu tarehe 24 anatakiwa kucheza na Dodoma Jiji FC. Tarehe 29 ana mechi dhidi ya KMC.
Kwa nasikia kuna mechi tatu za Simba zikawa kiporo.
Zitapanguliwa
Yeah, kwani kwa ratiba hii tulivyosema kwamba kama ni 20 mpaka 22 na hii tena ni away, si ndio? Atakwenda Nigeria. Mpaka arudi hapa apange tarehe 27 ama 29, probably hizi mechi tatu hizi za Simba hizi Coastal, Dodoma na KMC zitakuwa kiporo.
Shughuli anayo ndugu yetu mwingine
Nani?
kule visiwani Zanzibar.
Mlandege.
Mlandege anaenda kukutana CS Faction.
CS Sfaxien ya Tunisia.
Kabla hujaenda hiyo, tuwakumbushe tu watu Edo alikuwa anasema talent hazikaukiwi, na hii timu inaonekana zaidi ilikuwa inatoa talents. Hapa ndo katoka Celestine Babayaro, katoka Obi Mikel na Victor Obina.
Hii timu ya Nigeria hiyo ambayo anakutana na Simba. Yeah. Ah, wametokea hapo.
Wametokea hapo.
Ah.
Kwa hiyo kwenye talent wise wanajua sana kukuza vipaji.
Kesho katika Sports Arena tutaichambua vizuri hiyo timu, wapinzani wa Simba.
Sana kwa Simba.
Wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa hiyo wachambuzi wetu, najua usiku mtaenda kulala nayo hii ili mkija ndio.
Ila kitu kingine Maulidi, ili vile vile ni pigo kwa Simba.
Ehe. Kwa nini?
Yani mara nyingi hatua hizi ukianza, unakumbuka tunapewa na Komoro, unapewa na Seychelles hivi, Madagascar, kuja kupewa na Nigeria au mtu wa West si jambo zuri.
Seychelles au Madagascar. Si jambo zuri.
Yani si jambo ambalo mimi nilitazamia. Mara nyingi tumeshazoea unapewa kisiwa fulani huku unakipiga 4, kule kwake unakipiga 1-0.
Labda Simba kaonekana miamba barani Afrika, lazima akutane na miamba wenzie, sio akutane na ubeche ubeche
Pengine
Sasa hiyo unajua hii hatua Maulidi, timu kubwa hazijapangwa bado.
tu. Timu kubwa zinasubiri.
Wakubwa bado hawajapangwa.
Bado wametulia.
Wakubwa TP Mazembe Englebert
kuna timu
Hawajapangwa.
wao
8.
Mamelodi humo wametulia.
wana troti tu pembeni.
Wanasubiri mchujane kwanza, msogee kidogo.
Kuna timu takriban
Wanasubiri nyie vibonde muone wenyewe huko.
Wenyewe kwanza, afu msogee kidogo. Sasa unaanza tu unapewaje na Nigeria wakati tulishazoea unapewa na Seychelles au kidogo unaweza ukapewa na APR.
Hadi timu ambazo hazitocheza hatua za awali: Wydad Casablanca, Al Ahly, Esperance de Tunis, TP Mazembe, Zamalek, Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, Horoya AC, AS Vita na Primeiro de Agosto.
Ndio. Ndio hazitocheza miamba.
Hii ni miamba na nikuhakikishie tu bingwa atatoka hapa. Yaani nikuhakikishie tu katika bingwa atatoka hapa.
Sasa wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo, wao wenyewe wataanza na shirikisho ndio Namungo, wao wenyewe wataanza na Sudani ya Kusini, wao
Ni kombe la shirikisho hao, eh? Yes. Na timu ya Sudani Kusini.
Yeah, wao wataanza na timu inaitwa Al Rabita Football Club kutoka Juba kule.
wataanzia huko ya Juba, Sudani ya Kusini. Na ratiba inaonekana vipi? Wanaanzia wapi wao?
Wataanzia pia ugenini.
Ugenini.